Niseme Shola, natamani nione tabasamu lako peke yako, maana toka unaingia unawaza hii safari ya kwenda huko. Ndo mama hivi yule padre wa shule alisema toka, na mimi leo nasema mama nenda. Afanye nini? Tubadilishe kidogo, tuseme akwende. Wanaume mnasemaje? Aende. Wale ambao walikuwa wanafikiria hii nafasi itajaa hapa hapa Ukanyange, pole sana, mmefeli. Dada anavuka daraja la pale wanaita Ichunilo, anavuka. Dada, habari za mchana.
Nzuri.
Una furaha huna furaha? Mna wasiwasi na sura zenu Sasa Shola, tutakwenda kufungua ule mlango wa kuingia, lakini kabla hatujafungua, hawa wanataka wakuage, lakini wanakualika ukienda, si hivi ni Makambako leo?
Nafurahi.
Makambako sio mbali sana, tutakuwa tunamwalika arudi kwenye shughuli zetu. Kuna watu hapa, kuna send off za mwakani. Saizi ukiingia kwenye inbox kuna message vinaingia, unaona alivyopendeza, natamani mwakani na wewe iwe hivyo hivyo. We hujaoa hujalipa mahali, iwe hivyo hivyo kwa mtoto wa nani? Ushinde kwa jina la Yesu. Haya, zile bukubuku mje mlete kwa Shola. Twende studio, akina dada ambao hamjaolewa, twende wake. Uongo kweli? Tunaamini sasa Shola ni mtu mzima, amekuwa anakwenda kuwa mama mke, si ndio? Wangapi wanasema hiyo ni kweli? Niseme nisiseme? Wewe dadangu Shola, wewe tunaamini saizi ni mature enough, yani mtu mzima. Yani wewe unakwenda kuwa mke wa mtu. Mke wa nani? Si ndio manake au nakosea? Ni sahihi. Sasa kama unakwenda kuwa mke wa mtu, mama, kuna majukumu ya ndoa ukayafanye vizuri. Utoto utoto uache. Saizi wewe ni mkubwa. Wewe ni hey. Kule kwenye ndoa hivi, si tuliooa tuko hapa, waliooa wote mikono juu namna hii. Weka mikono juu kama umeoa na kuolewa. Ehe. Kwa hiyo kama ndivyo, dada yetu Shola, kule unakoenda mimi sikufahamu vizuri, ila umekupenda mwenyewe. Na wewe mama Shola na Aurelian, watoto wa kike wana tabia sana wakiolewa kuwapigia pigia simu sana mama zao. Yaani kila changamoto anayopata kwa mume wake, kwa mama yake simu. Hivi mnakuwaga mna akili nyinyi? Tunavyosema siri za familia manake nini? Kuna mambo ya kumwambia mzazi, kuna mambo lazima tumwambie.
Manake lazima tumwambie.
Lazima tufanye nini? Hey. Kwa hiyo kuna muda mnaweza mkatofautiana kiitikadi, kiuchumi, kilugha. Hizo ni changamoto za kawaida. Na nyinyi mnayekimbia wanaume eti kwa sababu alirudi saa 3, wewe mwenda wazimu mkubwa wewe. Hao mama zenu wote wangesema wanarudi, nyinyi mngezaliwa?
Hii imeenda.
Angesema naye anarudi, Aurelian angezaliwa. Eti Shola unamuona sura yake ndio inakuwa ya binti mdogo sasa hivi. Umeiona? Ukakomae mpaka sura inakuja kuwa kama hii mama kaa pale. Hivi nyinyi wanaume nyinyi mliooa mke anakwambia ulimkosikani. Hivi utalala usingizi kweli? Hivi kwa nini asiunge na kofi la kushoto wewe? Unapigwa kofi moja mpaka unakuta sikio linaimba kinanda fulani. Kuna lugha za kuongea na mume. Mnayesoma Biblia, Biblia imesema mkuu wa kaya ni nani? Na Mungu alitangulia kuumba nani? Sasa nyinyi wanawake mnapata wapi sauti ya kutusumbua sumbua namna hii? Msijifanye mnaujua sana Umarekani, huku ni Tanzania, ni Afrika. Tutapata shida sana. Mmenielewa? Kwa hiyo kuna vitu kwenye ndoa ni vitu vya kawaida, mnaweza mkashindwa kuelewana, mnaongea kama watu wazima yanaishi. Sio kila kitu lazima mwambie baba yako, mama yako. Kuna muda baba yako unamwambia kitu, mama yako anakuona wewe mtoto hakukulea vizuri nini? Hivi hiki kitu cha kuniambia mimi mama yako kweli? Mpuli unye asafu ye mwitola mna miaka 16, 18, 20 ni. Zamani walikuwa wanaolewa wakubwa kubwa kidogo 25, 30 eti. Haizi wanaolewa 16. Kwa kuna vitu vinaenda kwenye ndoa havijui majukumu yao. Kuna majukumu ya ndoa, ndoa sio kulala.